Tokea stendi hapa Masaki Toangoma. Okay. Sasa hii barabara ndio ambayo tumepitisha umeme mkubwa kwa kuingia huko chini.
Ndio.
Sasa zile mvua yani ni hatari, twende ukaone.
Kwa hali ni hii hapa, mvua ikinyesha papitiki, na ndio njia pekee ya wakazi wa huku kwenda shuleni. Kwa shuleni watu hawaendi.
Wanafunzi wetu na wote ukitaka kwenda hospitali tunatumia njia hii, ukitaka kwenda shule, yani sehemu yoyote tunatumia barabara hii. Na barabara hii imekuwa hatarishi kwetu miaka yote. Kila siku wanaokuja waandishi wa habari wanaangalia wanaondoka, amna, wanaangalia wanaondoka. Kwa hiyo tunashukuru, tunalilia sisi maombi kwako, tunakuomba.
Nazifahamu changamoto na kiunganishi cha kutoka kata ya Toangoma na kata ya Kibondemaji.
Asante baba.
Kwa sababu hapa tulipo pale Kibondemaji, mimi nimeshafika hadi pale. Yaani hapa kama nataka niondoke nirudi nyumbani kwangu, sina sababu ya kwenda hivi. Na kwenda hivi hapa na kuwa nimefika. Kwa hiyo kwanza sisi kama viongozi wenu tunatambua matatizo yote yaliyopo mtaa wa Goroka B. Lakini la pili ni kwenye kupata utatuzi wa matatizo hayo. Yapo matatizo mengine utatuzi wake ni lazima tushirikiane wananchi na sisi viongozi. Mtaa wa Dovya kwenye kata ya Chamazi lilikuwa lipo eneo ambalo watu waliuziana kiujanja ujanja, lakini kwa nguvu za wananchi tuliamua lile eneo tulirudishe mikononi mwa wananchi ili tuweze kujenga shule. Tukaanza kujenga darasa la chekechea na tukaambia mwenyekiti wa mtaa ndo atakuwa mwalimu, ajue kufundisha asijue, atafundisha hivyo hivyo. Ilivyoonekana uhitaji ni mkubwa, leo hii serikali halmashauri yetu inajenga madarasa 14, matundu 22 kama sikosei ya vyoo, nyumba ya mwalimu pamoja na jengo la utawala. Lakini nia tulionyesha wananchi, si kila jambo tukasema hili litafanywa na viongozi, na sisi tutekeleze wajibu wetu kwa kuonyesha nia. Nia kwanza, utayari. Wingi wetu tulilokuwepo hapa tayari ni sehemu ya nia. Kwa hiyo haya mambo mengine ya shule, zahanati, tushirikiane kuonyesha nia. Naamini nitakaa na vikao na wenye viti wetu wa mitaa, tuzungumze changamoto na kila mwenyekiti aje na ufumbuzi wa changamoto hiyo. Kweli mwenyekiti wa mtaa anaweza kuzuia nguzo zisining'inie? Diwani anaweza? Mbunge anaweza? Twendeni TANESCO tukawaambie zile nguzo zao, miundombinu yao waishughulikie. Tunapokuja kwenye suala la barabara hili sasa, mwenyekiti wa mtaa yeye jukumu lake atakuwa amemaliza kwa kutufikishia sisi viongozi. Tunabaki nalo mimi na mheshimiwa diwani, barabara na swala hili la kivuko. Lakini vile vile lazima tukubaliane, kupanga ni kuchagua, na kwa kawaida mtu unapompelekea changamoto kubwa na ndogo, anaanza kushughulikia changamoto ndogo ili aonekane changamoto moja ameimaliza. Sasa sisi kama viongozi wenu, changamoto kubwa kwa sasa tunaoiona ni hili daraja la hapa.
Hatuna maana kwamba barabara sio changamoto, lakini ukishika viwili, wanasema mshika viwili kimoja humponyoka, na mara nyingi kinaponyoka kile kigumu. Tutakavyoenda barabara na daraja kwa wakati mmoja, tutapewa barabara ambayo mvua ikija inaondoa tena barabara. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa, bajeti ilishatengwa ya miradi mbalimbali mengine, mradi huu haipo bajeti yake. Mimi huwa nazungumza ukweli, sipendi kupindisha maneno. Tunasubiri bajeti ijayo ndio tuanze kupigania ili zipatikane fedha za ujenzi wa barabara.